Kwa kweli na furaha kubwa mno kama waziri mwenye dhamana ya michezo, jambo ambalo tumezindua hapa la logo mpya ya Azam FC. Ni uzinduzi wa logo, lakini ndani yake kuna mambo makubwa sana. Kwanza nianze kwa kumshukuru Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa sababu mafanikio yote haya na sherehe zote za uwekezaji katika michezo tunazozifanya ni chini ya uongozi wake. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kumshukuru sana Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa uongozi wake na kwa kuzidi kutuongoza katika kuweka mazingira wezeshi ya mageuzi katika maendeleo ya michezo hapa nchini. Na nitumie nafasi hii kuwapongeza sana Bakhresa Group of Companies, ikiwemo Azam FC Limited ambayo tumezindua logo yake leo, kwa mambo makubwa sana ambayo yamefanyika kwa kipindi kifupi kwenye kuleta ustawi mzuri katika michezo, asasa ule mkataba waliosaini na TFF wa bilioni 225.6 utaleta mchango mkubwa sana katika maendeleo ya soka hapa nchini. Na katika hotuba yangu kama mlivyosikia, tuna vilabu 16 hapa nchini. Kila kilabu kwenye huo mkataba na TFF bilioni 225.6 watanufaika angalau milioni 500 kwa kila mwaka kwa miaka 10. Hii italeta mageuzi makubwa sana kwenye ligi zetu, kwa sababu vilabu vikubwa ambavyo vilikuwa vina uwezo, sasa hata vile vidogo ambavyo rasilimali fedha ilikuwa ni shida, sasa wataweza kujipanga vizuri na kuweza kushindana na vilabu vikubwa. Kwa hiyo matarajio yangu ni kwamba tutaona ushindani mkubwa ukiongezeka na hilo litaleta hamasa kubwa kwenye maendeleo ya soka hapa nchini, na mchango wa Azam katika hili ni mkubwa sana. Kwa hiyo niwapongeze, na mimi nimefurahi nimekuwa sehemu ya nyinyi katika kushuhudia historia ya logo ya Azam FC, lakini na mikakati yao mipya ya kuleta mchango mkubwa katika maendeleo ya soka. Lakini kingine ambacho ni kikubwa, wiki hii kwa wadau wa michezo, najua mnafuatilia, Rais wa CAF Motsepe, jana tulikuwa naye Dodoma, uongozi wa TFF ukiongozwa na Wallace Karia rais, pamoja na upande wa serikali tuliongozwa na Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa niaba ya Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Tumezungumza mikakati ya maendeleo ya soka hapa nchini, na Rais wa CAF Motsepe na Secretariat ya CAF wamevutiwa sana na sera nzuri za serikali ya awamu ya sita ya maendeleo ya michezo. Kama mnavyojua, chini ya uongozi wa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan tumeondoa VAT asilimia 18 kwenye nyasi bandia. Kwa hiyo ina maana nyasi bandia sasa hivi zitakuwa bei nafuu kwa asilimia 18, yani bei inapungua. Kwa hiyo ningependa kutoa wito wadau tuchangamkie hii fursa. Kama mnavyojua timu zetu za taifa zilikuwa zinafanya mazoezi kidogo, kwenda kambini zinakaa siku chache kabla ya mechi kwa sababu ya ukosefu wa rasilimali fedha. Sasa kwa upande wa serikali kupitia mfuko huo tutaweza kupata fedha, na kwa kushirikiana na wadau sekta binafsi tutashirikiana kuhakikisha tunajiandaa vizuri katika mashindano ya kimataifa, michezo yote.
Ukiangalia klabu nne ambazo zinashiriki mashindano ya kimataifa kuwakilisha nchi yetu pendwa ya Tanzania, Simba, Yanga, Biashara pamoja na klabu ya Azam ambayo leo imezindua logo, ungependa kutoa hamasa gani kwao, na wewe kama waziri mwenye dhamana ungependa kuambia?
Kwanza nawapongeza wote wanne kwa kazi nzuri. Ya mafanikio haya yamekuja kwa kazi nzuri ambazo vilabu hivi wanafanya, lakini ningependa kuwapa changamoto uwekezaji ambao Azam wameufanya na TFF wa bilioni 225.6, ambapo hata vile vilabu ambavyo fedha ilikuwa ni changamoto sasa vinapata hiyo fedha, sasa hivi patakuwa panachimbika. Kwa hiyo wasibweteke kwamba sisi ni wakubwa, bali wajiandae, na nitoe wito vilabu vyote wajiandae vizuri, tuwe tuna mashindano mazuri ya ligi, na sisi tuko pamoja nao vilabu vyote. Mimi ndiye kaka ndiye baba, nitaendelea kuwapa sapoti, lakini nitoe wito kwa vilabu vyote kuendelea kuzingatia masuala ya utawala bora, masuala ya uadilifu, Masuala ya nidhamu, na umeona Azam FC wamepongezwa kama klabu ambacho kinazingatia maslahi ya wachezaji, maslahi ya walimu, maslahi ya wafanyakazi. Kwa hiyo ningependa vilabu vingine ambavyo tulivyo navyo hapa nchini wafanye kama Azam kwenye masuala ya utawala bora. Hausikii Azam FC inalalamikiwa kwenye mambo ya utawala bora. Hausikii Azam FC inalalamikiwa kwenye mambo ya mishahara. Kwa hiyo kuna mengi ya kujifunza kwa vilabu vingine 15 kwa kile ambacho Azam FC wanakifanya. Wanasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Pale klabu kinapofanya vizuri lazima tukipongeze. Kwa hiyo Azam wameonyesha njia na ni changamoto kwa vilabu vingine kuendelea kuiga mfano.
Shukrani sana.
Asante sana.
Tumebadilisha logo mpya kama mlivyoona, na yote hii katika kujiandaa na kuelekea kwenye msimu ujao unaokuja, lakini pia mashindano ya kimataifa kama mlivyoona jana, ratiba imeshatoka na tumeshajua tunaenda kukutana na timu gani. Kwa hiyo ndio yote kuelekea kwenye msimu unaokuja, na wiki ijayo siku yote ambayo tutakutangazieni tunaenda pia kuzindua jezi zetu za msimu ujao.
Tumeona kwamba kuna Azam Festival. Hii ungependa kuambiaje mashabiki wa Azam FC?
Hii imekuwepo tangu msimu uliopita na msimu huu tunategemea pia itakuwepo, japokuwa kidogo tuna changamoto za kuwa timu yetu itatoka nje kwenda kwenye pre-season, lakini sisi sio kama wenzetu wao wameanzia kwenda nje. Sisi maandalizi yanaanza leo pale Chamazi kwa muda wa siku 10, na tunategemea kuanzia kwenye tarehe 23 timu itasafiri kuelekea Zambia Ndola kwa ajili ya camping ya huko, itachukua takriban siku 10 mpaka 12.
Tumeona Azam watacheza na nani katika mchezo wa kwanza, lakini mchezo unaofuata ni dhidi ya Pyramid ikiwa kama Azam watafuzu.
Kweli ratiba tumeiona, tunaanza na timu kutoka Somalia. Mpira sasa hivi Afrika umebadilika, kila nchi, zamani ilikuwa Komoro na Somalia tunachukulia ni nchi ambazo zina uwezo mdogo wa kimpira, lakini sasa hivi kumeshabadilika, hatua underestimate, tunawaheshimu, ni timu kubwa, mradi imefika kucheza kombe la shirikisho, ni timu kubwa, tutaichukulia uzito mkubwa, tutaenda kupambana na Mwenyezi Mungu akitujalia tutasogea kwenye hatua ya pili, na kama inavyoonyesha tutaenda kukutana na Pyramid. Pyramid ni klabu kubwa ambayo imekuja, imeleta changamoto kubwa kwenye mpira wa Afrika, lakini hasa kule Misri tunatambua ukubwa wao. Tutaenda kushindana, kujiandaa vizuri na kuweza kushindana nao, na Mungu akijalia tutavuka hiyo hatua.
Ukitazama wapinzani wako ambao ni Simba, Yanga na timu nyingine. Simba na Yanga wameenda Morocco na tulikuona safari zako nyingi Misri, tukajua kwamba Azam labda nao watatua Misri.
Kila mtu anaangalia pale ambapo ni specific kwa wao kujiandaa vizuri. Kwa kwetu sisi tumeonelea sehemu nzuri kwenda kujiandaa ni Zambia, na Zambia kuna timu 4 ambazo zinashiriki kimataifa, mbili Zesco na Zanaco zinashiriki klabu bingwa, lakini kuna Red Arrows na Cabo Warriors ambao wanashiriki mashindano ya shirikisho. Na kama ulivyoona tumechukua baadhi ya wachezaji kutoka Zambia na kutoka baadhi ya timu hizo. Kwa hiyo tayari tuna ukaribu mzuri na hizo klabu za kutokea Zambia. Kwa hiyo ndio maana tumeonelea tuende huko kutokana na ukaribu ambao tumeshauweka na hizo klabu za huko.
Asante, lakini pia tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuwepo kwenye tukio hili. Ni tukio la kihistoria. Azam wamekuwa mdau mkubwa sana wa michezo, hususani mpira wetu wa miguu. Amekuwa ni mdhamini wetu, lakini pia anatangaza kama ambavyo Mheshimiwa Waziri amezungumza, michezo mbalimbali inakuwa live, lakini pia anawahabarisha Watanzania masuala yote yanayohusu michezo. Kwa hiyo wao wameona kwamba kuna haja ya kurekebisha logo hii kwa sababu mbalimbali ambazo ni za kwenda na wakati, lakini pia za kibiashara zaidi. Kwa hiyo tunawapongeza, ni jambo jema na liweze kuwasaidia waweze kufanikiwa katika malengo yao.
Ukiangalia klabu ya Simba, klabu ya Yanga, klabu ya Azam pamoja na Biashara zinazoshiriki mataifa, rai yako ni nini kama rais? Na mashindano haya yanaonekana kuanza kutimua vumbi hivi karibuni.
Ni kujitayarisha kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri, wawe serious na mashindano haya. Tumepata nafasi nne hizi kwa maana ya mbili mbili kila shindano, ni muhimu tukazilinda. Kutazilinda vipi? Ni kuhakikisha kwamba angalau timu zetu zinafika group stage. Tumeona ratiba zipo, inaonekana labda nyingine ni rahisi, nyingine ni ngumu, lakini mpira wa miguu lote inaweza likatokea. Zile mnazoona rahisi zinaweza zikawa ngumu, na zile mnazoona ngumu zinaweza zikawa rahisi. Kitu kikubwa ni jitihada na kuhakikisha kwamba tunafanya mikakati. Lakini pia tushakutana nao sisi, tumeongea nao na kuwapa baadhi ya hinti kwamba jinsi gani ya kuweza kwenda kwenye mashindano haya, lakini sisi kama shirikisho tuko tayari kusaidia timu zetu ili ziweze kufanya vizuri zaidi.
Kuna taarifa kwamba ongezeko la wachezaji wawili wa kigeni kuongezwa kama wachezaji 12. Kama Mheshimiwa Rais, lipi neno lako juu ya hili?
Hizo taarifa okay. Zishatoka ingawa kwa zitolewe rasmi. Wameongezwa wachezaji kutokana kwanza na kanuni, tunaongeza wachezaji wanakuwa wasiopungua 40 kutokana na COVID situation iliyoko sasa hivi. CAF wameamua kuongeza wachezaji kuwa 40. Lakini pia baada ya mijadala mingi tumeona kwamba timu zetu zinazoshiriki nyingi zimeomba, tumeziruhusu ziende na wachezaji 12 wa kigeni, lakini katika orodha ya wachezaji 18 watakaocheza mechi za kwetu za ligi watakuwa ni wachezaji 8 tu wa kigeni ambao wataorodheshwa kwenye mashindano haya.
Kwamba wachezaji 8 wa kigeni katika mechi za Ligi Kuu Tanzania Bara na wachezaji 12 wa kigeni katika mechi za kimataifa.
Mechi za kimataifa wenyewe watakavyotumia, kwa sababu wanakwenda kushiriki mashindano, lakini kwenye ligi kuu tumepunguza, badala ya wachezaji 10 watakuwepo 8 kwenye orodha. Aidha watacheza watano au wote 8, lakini wengine wote watakaobaki itakuwa ni Watanzania. Kwa hiyo nafasi ya kucheza wachezaji wa kigeni kwenye ligi kuu imepungua. Maana watu watachukulia tofauti kwamba tumeongeza kutoka 10 kwenda 12, lakini tumeongeza kwa faida ya michezo ya kimataifa, lakini tumepunguza sisi kwa michezo ya ndani. Hili tumerudi kilio cha wadau, lakini pia tumeangalia na timu zetu jinsi gani zinatakiwa zishiriki zikiwa thabiti.
Je, unasumbuliwa na changamoto za upumuaji kama homa ya mapafu au nimonia, kikohozi na mafua makali, maambukizi ya virusi kwenye mfumo wa hewa au damu kuganda? Basi habari njema ni kwamba Bei Caro Clinic wanakuletea dawa asili na kinga ya Bei Caro yenye mchanganyiko wa mimea asilia iliyosajiliwa na Wizara ya Afya chini ya Baraza la Tiba Asili kwa namba TZ 17 TM 0052, inayosaidia kukinga na kutibu homa ya mapafu, kuyeyusha na kuzuia damu kuganda, kikohozi na mafua makali. Bei Caro inapatikana kwenye maduka ya dawa Tanzania nzima na Dar es Salaam fika The Pharmacy na Kiete Pharmacy, JD Pharmacy, Premium Care na Oysterbay Pharmacy, au tupigie kupitia 0742 777 775 au 0710 777 339.